Kweli ukienda kaskazini na kusini pia.
Kule mkoa hata kusini unakuta yale majengo. Hayo yalikuwa matakwa yake iwe hivyo, lakini hiyo ikaleta mwamko hata kwa wananchi wa kawaida. Sasa hivi unashuhudia wananchi wanajenga wenyewe nyumba bora na za kisasa kwa ajili ya kuishi katika makazi bora. Na mtazamaji, msikilizaji wa TBC Taifa, TBC na ZBC, huyo ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ndio anaingia hapa afisi kuu ya CCM Zanzibar kwa ajili ya shughuli hii muhimu. Kama nilivyokuwa naeleza hapo awali kuhusiana na makazi bora, lakini haikuishia tu kwenye makazi bora.
Ndio Fatuma. Aha. Ni kweli.
Maono ya hayati Abeid Amani Karume ilikuwa pia ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora ya afya.
Ni kweli.
Katika hilo tunashuhudia hivi sasa Zanzibar huduma ya afya inapatikana bure.
Kabisa, na ndio katika maono ambayo hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za afya kuanzia vijijini, lakini pia hata mjini, na kwa tunasema huduma hizi ilikuwa ni bure kabisa.
Wananchi
Kwa hiyo ni matunda ambayo leo hii tunajivunia nayo ambayo marehemu Sheikh Abeid Amani Karume aliweza kuya asisi kwa Zanzibar na Tanzania.
Katika serikali zote saba za mapinduzi za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar zilihakikisha zinalifanyia kazi hilo na kuhakikisha wananchi wanapata huduma bure. Lakini sasa serikali ya awamu ya nane imezidi kuongeza nguvu katika sekta hiyo. Katika hotuba yake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati anaadhimisha mwaka mmoja akiwa madarakani akaahidi ujenzi wa hospitali kila wilaya katika wilaya zote za Unguja na Pemba ili kumfikishia huduma karibu mwananchi.
Tunaona hivi sasa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango ndio tayari amekwisha wasili katika ukumbi huu na tayari kabisa hivi sasa ndio anakaa kitako pale, na huku basi kwa pembeni kabisa tukishuhudia baadhi tu ya viongozi wengine akiwemo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, na wakibadilishana mawazo mawili matatu pale.